Safi kabisa. Mheshimiwa Dr. Mzava, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika kwa ajili ya majibu ya naibu waziri. Maswali mawili ya nyongeza. Nini commitment ya serikali kuhusu tabia ya kuzichelewesha fedha na baada ya muda mfupi kuzirejesha? Na swali la pili, je,
Rudia la kwanza.
nini commitment ya serikali kuzichelewesha fedha kuzipeleka kwenye halmashauri na baada ya muda mfupi kuzirejesha?
Swali lako halisomeki. La pili na la mwisho.
Je, halmashauri itakuwa imetenda
Maana umechelewesha, unarejeshaje tena ulichokichelewesha?
mfumo inazichukua zile fedha, kwamba inachelewesha kutuma fedha mpaka mwezi wa tano au wa nne, lakini baada ya muda mfupi tu mfumo unazirejesha kwenda hazina kabla zile fedha hazijatumika.
Naam.
Nini commitment ya serikali kuhakikisha?
Rudia mara ya mwisho.
Swali la mwisho, je, halmashauri
Hilo hujaeleweka.
sijaeleweka, nasema hivi,
Unajua anatoka Shinyanga, ni Msukuma huyu. Sasa inakuwa tabu kidogo.
nini commitment ya serikali kuhusu swala la kuchelewesha fedha kuzituma katika halmashauri husika na baada ya muda mfupi kuzirejesha kupitia huo mfumo?
Yaani anachosema hela inacheleweshwa kupelekwa kwenye halmashauri hadi kwenye mwezi wa 4 wa 5, si bajeti inaisha mwezi wa 6. Halafu wakishazituma halmashauri mwezi ule wa 4 wa 5, baada ya wiki mbili tatu wanazichukua tena fedha zile zile. Ndicho anajaribu kukieleza.
Ndio. Nashukuru kwa elaboration Mheshimiwa Spika.
La mwisho.
Lakini la mwisho, je, halmashauri itakuwa inatenda kosa ikizikatalia zile fedha zisirejeshwe kwenye mfumo?
Haya, majibu ya maswali hayo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Christina Mzava, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 inaeleza vizuri utaratibu wa fedha zinazopelekwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa ambazo zimepangiwa majukumu mahususi lakini hazitatumika mpaka tarehe 30 Juni ya mwaka husika wa fedha. Utaratibu ulioelekezwa na sheria ni kwamba wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wakishaona fedha zimeingia kwa kuchelewa na kwa mazingira halisi hawawezi kuzitekelezea majukumu yake by tarehe 30 Juni ya mwaka husika, wanatakiwa kuandika barua kwa Katibu Mkuu Hazina kupitia Katibu Mkuu TAMISEMI kuomba maombi maalum na kutoa sababu za msingi kwamba fedha zile hazitaweza kutumika kwa tarehe husika, na hivyo wapewe kibali maalum cha kutumia fedha zile ndani ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha unaofuata, kwa maana ya Julai, Agosti na Septemba ya mwaka wa fedha unaofuata. Mheshimiwa Spika, changamoto iliyopo, wakurugenzi wengi wamekuwa hawaitekelezi ipasavyo sheria hiyo, na nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kutoa wito na maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri. Kwanza, kuhakikisha wanaongeza kasi ya utekelezaji wa miradi mara wanapopokea fedha, lakini pili, kutekeleza sheria hiyo kwa kuomba kibali maalum cha matumizi ya fedha hizo. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, mifumo ambayo kimsingi inatumika katika kupeleka hizi fedha na kutumia katika mazingira hayo zina changamoto zake, lakini serikali inaendelea kuboresha kuhakikisha karibu na mwisho wa mwaka mifumo hiyo inafanya kazi na kuwezesha miradi ya maendeleo kutekelezwa.
Ili tuendelee tu, lakini serikali inabidi mliangalie hili. Mwezi huu wa tano unapeleka bilioni 1 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari. Unajua kuna mambo ya procurement na mambo yake yalivyo. Halafu unataka wewe hazina, unataka mkurugenzi wa Ngara akuandikie wewe hazina kukuambia kwamba siwezi kuzitumia. Yaani wewe huoni. Unaipeleka hela mwezi wa 5, ukijua tarehe 15 mwezi wa 6 unazichukua tena hela zile zile. Sio sawa. Yeye mwenyewe anapaswa kujua kwamba hizi ni hela nilizozipeleka, hizi ni za miradi, sina haja kwa sababu ni za miradi. Yeah. Atakapozichukua kabla ya tarehe 10 Juni, maanake hata siku 10 zijazo ni nyingi. Lakini utaratibu wa kuchukua, unachukua kwa ajili gani? Kwa nini unazichukua wakati ni hela za mradi? Anayeathirika ni mwananchi, sio sijui mkurugenzi ya kuandika barua, sijui nani nani. Yaani hizi taratibu ambazo ni za utawala.
Kwa nini taratibu za utawala ziwaathiri wananchi? Haina sababu. Lakini pia kuna ile huwa wanasemaga halmashauri haitapewa fedha za miradi kwa sababu imepata sijui hati chafu, sijui hati yenye mashaka. Utaratibu ule vile vile, yani hatutazami kwamba anayeathirika ni nani. Tunakaa kama wale watumishi watendaji wanakomoana wao kwa wao, wakati anayeathirika ni mwananchi. Kwa mfano mwaka huu kuna hati zenye mashaka kwa halmashauri zote za mkoa wa Dodoma ukiacha jiji, zote za Singida ukiacha sijui manispaa, zote za Tabora ukiacha manispaa. Kwa hiyo sisi tusipate fedha za maendeleo eti kwa sababu mhasibu sija kuonyesha vocha, sija kufanyaje. Masharti ya namna hii ni masharti ambayo serikali ni vizuri kayaangalia. Kama kuna utendaji mbovu ndani ya utendaji, wachukue hatua zinazotakiwa, lakini wasinyimwe fedha za maendeleo wananchi kwa sababu za kimfumo na kiutaratibu. Na wakati mwingine hawa waliopata hati ya mashaka wanapofika PAC au LAC unawakuta wako clean, wako safi tu, hoja zao zote zimekuwa checked out, lakini kule walishahukumiwa kwamba walipata hati yenye mashaka na hawapati fedha za maendeleo. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri hilo nalo serikali ingelitazama. Wizara ya Fedha wasiwe na nii sana yani. Waangalie kwamba haya ni masuala ya maendeleo ya wananchi, sio tu chukua lete. Tena wanazichukua kwenye mfumo, yani hakuna mwenye taarifa, mnashtukia tu sifuri kwenye akaunti.